Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi huyu Profesa Naaman hata wao nishangaza. Profesa Naaman, nafikiri mimi sijachaguliwa hii Mombasa na sijapewa kiti chochote hii Mombasa, lakini nafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, sifanyi kwa sababu ya mwanasiasa. Na mimi nikiingia kwa siasa hakuna siku utaniona na yumba yumba. Mimi wanasimama kidete pale mahali ambako niko, huwa siyumbi yumbi, najua kitu gani nafanya. Halafu wewe unapozunguka mpaka leo mpaka kesho, ukiingia mashinani wanaita mimi Mjaluo, waleta ukabila, waleta issues. Mimi wale ninaowasaidia mimi si Wajaluo, wengi nawasaidia ni watu hapa Mombasa, na nimejiunga na wao kama dada zangu, kama ndugu zangu, kama mama zangu, na wafanyia kama wenzangu niliokuwa nao hapa Mombasa. Ishu ya kuniita mimi Mjaluo na kuambia unikome kama ulivyokoma titi la mamako, tena unikome. Na kama wewe Profesa Naaman, wewe ni kiongozi mwema na kweli una uchungu na Wanathi na una uchungu na Wapwani, kasimamie Jomvu, uwe uchungu na Jomvu inavyonyanyaswa. Mimi huwa nampinga Amali, siko naye na ishu zake wasimfuatilie, lakini ameongea point. Wewe kama mtoto wa kiume unayebweka katika mitandao wasema wajua haki za jamii, mbona uende ukapigania Jomvu? Si urongo, Ustadh Ali ashaniita jitoni, watu walalamika. Ukienda zako sijui wapi huko Mvoroni, mpaka nataka kusema Mvoroni, Jitoni, Mbuyu wa Chapa, kuna wapi huko kwingine naitwa mpeleke juzuu, jina limenitoka. Kuna Jomvu kule vijijini mpaka maji ya kunywa hakuna, na Jomvu kuna mbunge. Mimi naombwa maji ya kunywa na nakupromise next week nitapeleka tangi na nitapelekea wamama maji. Profesa Naaman, ingia grassroots. Mtu ulia na kwao kilio, ulia na kwao kwanza, ukaona watu wako wampata faida, ndio na wewe ukajita kiongozi. Usiwe kiongozi wa kubweka katika mitandao ukitafuta kiki kwa sababu wapewa 1000, 2000, nenda ukamkosoe mtu fulani, wamkosoa. Mimi najivunia kusimamia wamama Mombasa County. Nikikuonesha M-Pesa statement yangu, hakuna siku itapita bila kutumia mama 500, bila kutumania mtu 1000 ama 200. Sijakula na kwa hospitali, sina fare, sijui nani. Nafanya kwa sababu ya Mungu, sifanyi kwa sababu ya mwanasiasa. Na wanasiasa watabakia wanasiasa, hawatatosheka leo wala kesho, kwa sababu kila mwanasiasa amecreate kitu. You are create kwa sababu ya matakwa yake na malengo yake na nia yake, na you are create kitu kwa sababu ya kututumia sisi. Tusipofunguka sisi akili tukajua kitu gani tunataka katika maisha yetu, wanasiasa hawa ni wale wale, hakuna mtu anayebadilika. Kila mtu anayekuja huja na design yake. Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi, kaingie katika uongozi ukasimamie jamii, usimame na jamii, Mwenyezi Mungu akupe khairati yako. Lakini usisimame ukisema kwa homi na kwa hapa nimpige MD. Eka uhusiano bora na MD wa poti. Kapteni Ruto mlango uko wazi, hajapinga mtu, hajakataza mtu. Nenda kamwambie Jomvu hakuna maji ya kunywa, Jomvu vlasi fulani hakuna deski, mahali fulani tunkwenda hakuna shule, Jomvu hakuna skuli. Kama kuna eneo bunge ambalo halina mashule ni Jomvu. Skuli za Jomvu ni kidogo sana, na kuna place impatikana huko kuna shule. Watakana twende tukapige picha tuone kama MD weza kupeleka skuli akashona akaweka hata kama vilasi viwili ama vitatu. Ongeeni issue za jamii za mashinani, wacheni kupigana na watu ambao wako katika busy na kazi zao. Wewe kama unataka kuwa kiongozi bora wa jamii, Profesa Naaman, tetea haki, wacha tantarira, wacha mdomo mrefu, na hakuna atakayekuambia. Mimi Mildred Odinga ndo nitakwambia, kwa sababu mimi nawaambia ukweli, ndio maroho ya wauma. Oh, milii walipwa. Oh, mimi silipwi. Nalipwa na nani? Mimi sianzi leo kuzunguka kuingia mashinani, sianzi jana wala juzi wala leo. Siasa ikaisha leo, kesho utaniona mashinani, kwa sababu niko na groups ambazo za kina mama zanitegemea mimi, na mimi mwenyewe niko na registration yangu ya Majiki ya Simba, niko na group yangu ya Majiki ya Simba ambayo naisimamia. Kwa hiyo kiwa wewe utafanya kitu, fanya kitu kama wewe, tengeza CBO.
Uhakikishe vijana wanasaidika, Profesa Naaaman. Uhakikishe wamama wanasaidika upande wako. Wewe ni kiongozi wa nani? Profesa Naaaman, wewe wamuongoza nani? Nyuma yako kuna watu wangapi? Wewe wabweka ukimhamasisha nani? Kama ni wabunge, ni hawa hawa wabunge wetu. Hakuna siku watakuwa navyo waseme tuko navyo. Na hakuna siku mbunge atakushika mkono akupeleke akwambie wewe ni mwanasiasa wangu mkongwe, unifanyia siasa, basi nataka kukupa hiki ukale na watu wako. Hakuna. Wataka watutumie sisi kwa malengo yao, kwa ngazi zao. Wewe ukiambiwa bweka wabweka kama mbwa koko, ukiambiwa Profesa Naaaman sema wasema, mwisho. Na hii message imfikie Dr. Mkeni. Nafikiri alikuwa hapa akalazwa hospitali. Hizo video mbona hakuzitoa hapa za kutukana watu? Mbona hakusema anavyozungumza akiwa hapa? Yaliyomkuta wayajua yeye na Mungu wake. Na alivyotoka hapa alitoka kimya. Lakini madama akwenda nje ya nchi, asiinsight watu wa Mombasa, akawaambia sema sema sema. Profesa Naaaman, Dr. Mkeni atasema, yuko mbali, hapatikani. Alipozungumza, alipofika hapa alitiwa kizimbani, alikuwa bubu, kawa hazungumzi. Na nitawaambia kila siku, msifanye vitu kwa sababu ya watu wa nje. Wafanya vitu na wewe ukajiita star. Oh, mimi human rights. Oh, human rights yenyewe ndio mfukoni. Hiyo human rights yenyewe kuna vitu yazungumzia na kuna vitu haiwezi zungumzia. Human rights haijui kama watu wako ni wa mashamba, haijui watu kama wazulumiwa. Watoto wangapi wanabakwa hapa na wao wako, na mtu yule akafanya kesi yuwashinda, na hizi human rights ziko. Nyinyi vipi bana? Nyinyi mwataka tuseme mseme tuna midomo. Hakuna human rights inayosimamia mwananchi hapa Mombasa. Vijana wanapigwa marisasi mpaka kwenye milango yao. Human rights ipi ilijitokeza? Nyinyi mwazungumza nini? Watu wanaumwa, wakiumwa waumizwa kwa sababu ya watoto wao wapotea. Nani human rights haiko hapa Mombasa?
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.